الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إنه أدى الأمانة، بلغ الرسالة، ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, jambo la kwanza na kuhusieni kama mimi ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye tumeweza kufika katika eneo hili. Yote hayo ni maamuzi yake mwenyewe. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, leo tutakumbushana kwa ufupi kuhusiana na kalima tukufu ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ndugu zangu, neno hili ni miongoni mwa maneno matukufu na ni miongoni mwa nguzo katika nguzo za Uislamu. La ilaha illa Allah, yani kwa njia nyingine tuseme ni shahada tu an la ilaha illa Allah. Na hili ndio jambo la mwanzo ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoteremkiwa na Saidina Jibril alaihi salatu wassalam, akaenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mengi au akamuuliza mengi. Miongoni mwa aliyomuuliza la kwanza ndio hili aliposema, akhbirni anil islam, ili wewe utambulike kwamba ni Muislamu uanzie na jambo gani? Ndio Saidina Jibril alaihi salatu wassalam akamwambia Mtume baada ya kushafika katika majlis, kama inavyozungumza hadithi, fa arqada rukubataihi ala rukubataihi, akategemeza magoti yake Saidina Jibril kwenye magoti ya Mtume, wakawa wanaelekeana. Hapo ndio akamwambia akhbirni anil islam. Jambo la kwanza ni hilo. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nipe habari mimi kuhusiana na Uislamu. Mtume akasema kwamba alislam an tashhadu an la ilaha illa Allah. Hilo ndio jambo la kwanza. Kumbe Uislamu, ili uwe Muislamu kwanza utamke neno hili, an tashhada la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ndio jambo la mwanzo. Kwa hivyo kuna wengine ambao wamezaliwa nayo neno hili kutoka katika migongo ya wazazi wao waliokulia, wazazi wao ni Waislamu, wamelitamka moja kwa moja hili. Na kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama alivyosema Mtume kwamba kullu mauludun yuladu ala fitra, kila mtoto, kila chenye kuzaliwa basi ni Muislamu. Kila unachokiona kimezaliwa katika binadamu basi yuladu ala fitra, huzaliwa katika maumbile ya Kiislamu. Illa abawahu au abawaihi, isipokuwa wazazi wake wawili, yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Ndio kasikia wengine sijui wamebatizwa wamefanya nini, isipokuwa wazazi wake wawili, kiumbe hichi yuwahidanihi, ndio wanaomfanya akawa Myahudi Au yunasiranihi, au wakamfanya akawa nasara, au yumajisanihi, au wakamfanya akawa majusi. Lakini kila binadamu akizaliwa yuladu ala fitra. Kwa hivyo kwa wale ambao wamebahatika neema hiyo wakazaliwa ndani ya wazee ambao tayari wanayo kalima hii, basi wanaendelea nayo, na wengine hawakuzaliwa katika hali hiyo, lakini wameingia, wamesilimu. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili wewe Muislamu, antashhada an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa illa Allah, isipokuwa Allah mwenyewe. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hili ndio jambo la mwanzo. Wa hadha ruknun min arkani lislam, na hii ndio nguzo ya mwanzo katika nguzo ya Uislamu. Huwezi ukazitekeleza nyingine na zikathibiti kama hujaitamka hii. Ndio maana ikaja mwanzo, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqimu ssalah wa tu'tu zaka wa tasuma ramadan wa tahujja ila albaiti man istata'a ilayhi sabila. Kwa hivyo hayo na hizo ndio nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini ya mwanzo iliyotangulia jamani, ili wewe uyatekeleze hayo ya mbele au hizo nguzo za mbele, kwanza ni hii ndio nguzo mama, ni shahadatu an la ilaha illallah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba nimeamrishwa nipambane na watu waliokuwa haipendi dini, hawaitaki dini, hata yaqulu, mpaka wafikie kusema la ilaha illa Allah, waitamke hii. Fa idha qaluha au fa idha qaluha, watakapoisema basi asamu minni dimaahum wa amwalahum, asamu minni dimauhum wa amwaluhum, asamu minni dimaahum wa amwalahum illa bihaqi llahi la ilaha illa Allah au illa bihaqi lislam. Katika hadithi nyingine imezungumza hivyo. Wakitamka hiyo basi wameshahifadhika. Kwanza nipambane nao mpaka waitamke la ilaha illa Allah. Wakishaitamka basi wamesalimika, wamehifadhika. Asamu, wamehifadhika, dimaahum, na damu yao, bimaana hawamwagwi tena damu hao, hawauawi hao. Wa amwalahum, na mali yao itakuwa imehifadhika. Lakini kama bado wakipigwa vita, Waislamu wana haki ya kuchukua ngawira mali zao zote, mpaka wake zao wanatekwa, wanachukuliwa, hapabakishwi kitu kama hawajaitamka hii, hawajaingia ndani ya Uislamu. Lakini wakiingia ndani ya Uislamu, basi yote yale yamehifadhika, hawatopigwa hao, hawatomwagwa damu hao, wala hawatochukuliwa mali zao illa bihaqi lislam, isipokuwa labda kuwe kuna haki ya Islam. Ima mali labda itachukuliwa katika njia ya sadaka, khudhu min amwalihim sadaqatan tutahiruhum, au pengine itamwagwa damu kwa sababu kachupa mipaka, ipitishwe hadi. Lakini vinginevyo basi Muislamu itakuwa amehifadhika. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ndiyo la ilaha illallah. Inapotamkwa basi kwa Muislamu si ruhusa tena kumwaga damu yake wala kuchukua mali yake wala kuondosha heshima yake. Rawahu al-Bukhari, hadithi hiyo amepokea Imam Bukhari. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, faya ayuha nnas, enyi watu, qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni maneno haya la ilaha illa Allah mutafaulu. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni maneno haya au tamko hili la ilaha illa Allah mutafaulu, watu'minu, na mutakuwa waumini. Watamliku al-araba, na mutawamiliki Waarabu. Watuaddi lakum al-ajamu aljizyata bila ilaha illa Allah, na watatekeleza kwenu nyinyi wasio kwa Waarabu kutoa kodi kwa la ilaha illa Allah, kwa hii bila ilaha illa Allah. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ndiyo la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ni tamko tukufu na ni nguzo ya mwanzo katika nguzo tano za Uislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, falinarif, tufahamu, je, an-nutqu wal lafdhi faqat, ni tamko tu, Kwamba tutamke tu la ilaha illallah basi bialsinatina basi, hakuna. Imeletwa kwa maana maalumu la ilaha illallah, na ndio maana washirikina walikuwa wazito kuitamka la ilaha illallah, kwa sababu walikuwa ni Waarabu wanajua maana ya la ilaha illallah. Hii ina maana kubwa sana la ilaha illallah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wanazuoni wanatuambia wa maana shahadati alla ilaha illallah. Hebu tufahamu nini maana ya shahada. Ni kuitamka tu kwa haraka haraka, haraka la ilaha illallah, hapo tu la maabuda illa bihaqi, au la maabuda fil wujudi illa bihaqi illa Allah. Hakuna chenye kuabudiwa kwa vinavyopatikana isipokuwa ni Allah peke yake. Lakini ukienda kwa mbali, la ilaha illallah bimaana hakuna anayeweza kuonyesha mvua, hakuna anayeweza kuruzuku, hakuna anaweza aliye na nafasi ya kupanga sheria. Kwa hiyo ina maana wewe Muislamu ukitamka la ilaha illallah halafu ukajipangia mipango yako kinyume na maamrisho ya Allah, bado umeipinga la ilaha illallah, umeikanusha la ilaha illallah. Wa maana la ilaha illallah, na ni yepi maana ya la ilaha illallah? Asema wa maana shahadati alla ilaha illallah an ta'taqida, maana yake ni kuyakinia biqalbika, kwenye moyo wako, wa antantika bilisanika, na kutamka kwa ulimi wako, watuqirra wata'tarifa, na ukakiri ukakubali, wata'tarifa, na ukakubali, biannahu, kwamba hakika yake unapotamka neno hilo unamaanisha la yastahiqu libada illa Allah, haistahiki kuabudiwa au kufanya ibada kwa kiumbe chochote isipokuwa anastahiki kuabudiwa ni illa Allah, isipokuwa Allah. Wa anna kulla maabudun siwahu fahuwa batil. Na unapoitamka la ilaha illa Allah, maana yake ni kwamba kila kilichokuwa kinaabudiwa asiyekuwa Allah fahuwa batil, hicho ni batil. Sasa wewe kama itakuwa unatamka kila siku la ilaha illa Allah, halafu una njia nyingine wewe za kuweza kukusaidia katika harakati zako, basi bado hujastakiri, hujatulia au hujakuwa na mshikamano wa neno hili la ilaha illa Allah. Anasema kwamba wa anna kulla maabudun siwahu fahuwa batil, na kila kinachoabudiwa ambaye asiyekuwa Allah hicho ni batil. Wa ibadatuhu batil, na ibada yake anayoifanya mtu huyo kwa kuabudu jambo ambalo sio Allah mwenyewe, pia hiyo ibada yake ni batil. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah tabaraka taala kwa kuyathibitisha hayo amesema katika maneno yake matukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq. Kufanya hivyo au hayo kwa sababu Allah huwa alhaq, yeye ni wa kweli Allah. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatil, na ni kwamba yale ambayo wanayoyaomba watu kinyume cha Allah, kama ni ng'ombe, ni mapango, ni jua, ni binadamu mwenzake mtu, basi hayo yote huwa albatil, hayo ni batil. Wa anna Allaha huwa aliyul kabir, na kwamba Allah tujue kwamba yeye alaliyu ni wa juu, alkabiru ambaye ni mkubwa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, la ilaha illallah ni tamko tukufu. La ilaha illallah inakuonesha usiangalie tena chengine katika ibada isipokuwa Allah tabaraka taala. Hakuna mwengine, hakuna wa kutoa rai, sheria, hakuna wa kunyesha mvua, wa kutoa roho, hakuna chochote isipokuwa yote hayo iko milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima tuangalie hayo. Kwa hiyo kama wewe ndugu yangu Muislamu unaitamka la ilaha illallah, lakini harakati zako haziendani na ile la ilaha illallah, hujaiamini la ilaha illallah. Fafahamu ya ikhwa, hebu tambueni, fahamuni enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ya qailina la ilaha illallah, enyi watamkaji wa neno hili, na ni matarajio ndio sisi tunaoitamka neno hili, na kama hatulitamki neno hili tusingaliingia katika nyumba hii. Inaonekana sote shahadatu taashiri dukhul fil islami la ilaha illa Allah, visa ya kuingia ndani ya Uislamu ni hiyo, ni la ilaha illa Allah. Basi tufahamu wanaoitamka hiyo, anna man qalaha bilisanihi, tufahamu kwamba anna man qalaha bilisanihi, Mwenye kuitamka hiyo la ilaha illa Allah kwa ulimi, wanakadhaha biamalihi, lakini akaitengua akaibatilisha kwa matendo yake. Ulimi unatamka lakini matendo ni tofauti na la ilaha illa Allah inavyosema. Na ndio tunarudi pale pale kwamba masahaba washirikina hapo mwanzo walikuwa ni wazito, kwa sababu wanajua maana yake. Ukitamka tu hii basi uachane nayo yote yale ya ushirikina, uachane nayo yote yaliyokuwa ni kinyume cha Allah. Walikuwa wazito, na aliyekuwa akislimu akiingia katika jihad. Na hii ndio aliipigania Mtume. Alikuwa anawaambia kul la ilaha illa Allah tuflihu, akisema hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, anna man qalaha bilisanihi, mwenye kuisema hiyo kwa ulimi wake, wanakadhaha biamalihi, akaibomoa akaivunja akaibatilisha kwa matendo yake yaliyokuwa inaenda kinyume na la ilaha illa Allah, lan tanfa'uhu lam tanfa'uhu wa in nataka alfa marra bila ilaha illa Allah, haitomsaidia la ilaha illa Allah hata kama atatamka mara 1000. Kama anatamka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kama akitoka anafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, basi hiyo itakuwa haifilishi kwake yeye. Lazima ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, la ilaha illa Allah tuifanyie kazi sana. Qila liwahibi bin Munabbah, aliulizwa huyu Wahibi bin Munabbah, alaysa miftahu ljannati la ilaha illa Allah, kwani hii la ilaha illa Allah si ni ufunguo wa pepo? Aliulizwa yeye, hii la ilaha illa Allah si ni ufunguo wa pepo? Kwamba ukitamka la ilaha illa Allah wewe unaifungua pepo. Basi qala, akajibu bala, kwa nini? Ndio ilivyo kwamba la ilaha illa Allah ni ufunguo wa pepo. Lakin au walakin, lakini ma min miftahi illa wa isnanuhu illa walahu asnanu. Anasema kwamba ni kweli kwamba la ilaha illallah ni ufunguo wa pepo, lakini anasema hivi, ma min miftahi, hakuna ufunguo wowote illa walahu asnanun, isipokuwa ufunguo huu utakuwa una meno. Ufunguo wowote unauona basi utakuwa una meno. Akasema kwamba fa in ji'ta bimiftahi lahu asnanu, atakapokuja huyo na ufunguo atakaofungua pepo, ufunguo huo una meno, basi futi halaka, utafunguliwa pepo kwa ufunguo huo. Wa illa, na kama ufunguo wake mtu hauna meno, lam tuftah lak au lam yuftah lak, hapatofunguliwa kwa ajili yako wewe, kwa sababu ufunguo wako hauna meno. Basi anasema faqul, sema uambie watu sasa, liman qalaha, basi waambie watu kwa waliokuwa wanaitamka la ilaha illa Allah. Maana yake ni nini? Asema waambie watu liman qalaha bilisanihi wanaqadhaha, waambie watu ambao wanaitamka la ilaha illallah kwa kutumia ulimi wao, lakini wanaibatilisha, wanaivunja kazi yake biaqwalihi, kwa maneno yake, wa afalihi, na vitendo vyake. Aina shahadatuka, wale ambao wanaitamka la ilaha illallah kwa ulimi lakini wanavunja kazi yake, bimaana hawaifanyii kazi inavyotakana la ilaha illallah. Aina shahadatuka, basi shahada yako itakuwa ikoje wewe ya kusema ashhad an la ilaha illallah? Wengi ni matarajio yetu na tunaisema kila wakati. Sasa maana yake nakwambia aina shahadatuka inda alghiba, basi iko wapi shahada yako wewe wakati unawasema watu, unasengenya watu na kunatamka la ilaha illallah. Wanamima, unafitinisha watu wakati unatamka la ilaha illallah. Walbuhti, unasema uongo wewe Wa kauli zuri, lakini pia unashuhudia kauli za uongo. Iko wapi shahada yako? Aina shahadatuka inda akli lharam, iko wapi shahada yako wakati wewe umo kwenye kula haram? Iko wapi? Wazina, na unaendelea na zinaa, iko wapi shahada yako? Kazi ya shahada iko wapi? Aina shahadatuka idha khalauta bilmaasi walam takhafu llaha, iko wapi shahada yako unayoitamka wakati unapojitenga sehemu iliyokuwa huonekani na maasi yako unafanya? Walam takhafu llah, wala humwogopi Allah. Wa huwa yanzuru ilaika, wakati huo Allah anakuangalia. La yahjubu nadharahu suturun, hapana hijabu yoyote iliyokuwa inazuia kwamba Allah asikuone.
Shahada yako iko wapi na wewe unaendelea na maasi hayo? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujue kwamba la ilaha illa Allah inatakikana ifanyiwe kazi. Ukitamka tu la ilaha illa Allah, basi yote yaliyokuwa ni batili unatakana ujizuie, yote ujizuie, kama ni shirki, kama ni zina, ulevi, dhulma, zote hizo ambazo hazitakiwi, wewe kama umeitamka la ilaha illa Allah, basi ishakuzuia usiyafanye hayo. Lakini kama unaitamka la ilaha illa Allah na halafu unayafanya, inaonekana wewe unaitamka kwenye ulimi, lakini kwenye moyo haipo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aithibitishe kalma hii katika nyoyo zetu ili tuweze kufanikiwa. Wallahu tabaraka ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni tena kama mimi ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuifanyeni kazi la ilaha illallah, ndiyo itakayotuokoa. Hivyo viumbe vyote unavyoviona ulimwenguni basi vinaongozwa na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hutuba yetu hii ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyotokana na Aba Huraira radhiallahu anhu, anasema Aba Huraira, qultu, nilisema mimi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, man as'adu nnasi bishafaatika, ni nani mbora wa watu, mtukufu wa watu katika maombezi yako utakayemwombea? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man qala la ilaha illa Allah, huyu ndiye anayestahiki kuombewa, ndiye mbora katika watu, mtukufu katika watu. Man ni yule ambaye qala la ilaha illa Allah, aliyotamka neno hili la ilaha illa Allah. Lakini sio hivyo tu, khalisan min qalbihi, hali ya kuwa na ikhlas, utakatifu ndani ya moyo wake, hali ya kuwa na ikhlas, bimaana unaitamka la ilaha illa Allah, yote yaliyokuwa ni batili unaachana nayo, kwa sababu wewe umeshikamana na la ilaha illa Allah. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu nyingine akasema, mwenye kutamka la ilaha illa Allah mwisho wa maneno yake basi dakhala aljanna, ukitamka hiyo. Kwa hivyo ina kazi kubwa, na ndio akasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah. Pale unaona katika sakaratul maut, basi unatamka la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, angalau waitamke, na akitamka usiseme tena chochote. Ni hazina kubwa umeondoka nayo hiyo ukitamka la ilaha illa Allah. Lakini si kirahisi, ukiambiwa sasa hivi utamke, utatamka mara 100, mara 1000, lakini kama huifanyii kazi zake, maasi ndiyo yako, basi si kirahisi kuja pale. Hata siku moja haiji pale, mpaka wewe umeitia ndani ya moyo na unaifanyia kazi kila wakati. Na kuifanyia kazi si kwamba ni kuitamka tu, bimaana uende katika taratibu za dini yetu ya Kiislamu ilivyokuwa imeamrisha, heshima, dhulma, zote hizo heshima uwe nayo, dhulma ujiepushie, na mambo ya muharramati yote, yale yote mabaya yaliyokatazwa wewe unaepukana nayo. Wewe ni mtu ambaye umepikika kitabia, kisilka, Basi na ikawa inaendelea la ilaha illallah, basi Allah huenda akakuruzuku. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturuzuku la ilaha illallah wakati wa kukata roho zetu. Basi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma qalaha, hakuna anayeweza kuisema hiyo la ilaha illallah. Ma qalaha abdun, hakuna mwenye kuisema. Ma qalaha abdu, haisemi hiyo mja, mukhlisan, kwa utakatifu wa roho yake, wa moyo wake, illa futihat laha abwabu samai, isipokuwa patafunguliwa kwa ajili ya tamko hilo abwabu samai, milango ya mbingu, hata tufdhi ila al-arshi, mpaka la ilaha illallah itapenya kabisa iende katika arshi. Majtanaba al-kabair, lakini ule muda ambao au ule wakati ambao wewe mwenyewe binafsi utajiepusha na mjidhambi mikubwa mikubwa. Bimaana ukijiepusha na mjidhambi mikubwa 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 na madogo pia, lakini kama Allah kakupa mtihani, labda umeteleza vijidhambi vidogo vidogo, ukajiepusha na mjidhambi mikubwa mikubwa na la ilaha illallah basi imo ndani ya moyo wako, basi huenda Allah akaleta taufiki kwako wewe ukanusurika. Lakini kama huna kalma hii na huifanyi kazi, ndugu yangu, itakuwa ni mtihani kwako wewe. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sote tujitahidi. Ni matumaini yetu kwamba tunaitamka na sasa hivi tutaendelea kuitamka, basi insha Allah tushikamane nayo katika vile ilivyotaka ishikamane. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atie taufiki ndani ya nyoyo zetu tuyafanye kazi kalma hii ya la ilaha illa Allah. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir diyar al-kafirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا بالوحدانية وماتوا على ذلك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم سلم المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.